Jina langu naitwa Omary Katanga.
Tarehe 17 ya mwezi Julai ni siku ambayo Omary Katanga alianza rasmi kazi ya utangazaji kwenye kituo cha redio cha Voice of Tabora kilichopo mkoani Tabora, akidumu hapo kwa muda wa takriban mwaka mmoja na zaidi, akiendesha vipindi tofauti ikiwemo kusoma taarifa ya habari.
Ilikuwa ni surprise kubwa sana kwangu kwa sababu wakati huo nakumbuka kulikuwa na mtangazaji ambaye nilikuwa nasoma naye chuo. Yeye alikwenda kufanya kazi pale, lakini baadaye alipoondoka, mmiliki wa redio Ismail Aden Rage akampigia na kumwambia kwamba unaondoka sasa, nafasi yako atakava nani? Akamwambia kwamba yupo mtu anaitwa Omary Katanga. Akasema sawa. Baadaye akaulizwa tena mtu mwingine anaitwa Timothy Chelula TC ambaye yuko pale Azam Media. Akaulizwa, bwana, kuna mtu ameondoka kwangu, nataka mbadala wake, naye pia akataja Omary Katanga. Nikapigiwa simu na akaniambia kwamba natakiwa niende kule kwa ajili ya majaribio. Nikamwambia mimi niko tayari kwenda moja kwa moja, nitabeba begi langu la nguo, kwa hiyo nitakwenda. Akasema sawa. Nikofika pale, kazi ya kwanza ambayo nilipewa ilikuwa ni kusoma habari. Nakumbuka ilikuwa ni habari ya saa 7 mchana. Nilimkuta pale meneja wa redio ni mzee Beni Kiko ambaye ni marehemu. Nikasoma habari ya saa 7 mchana, akasema nataka nikusikie tena saa 10 jioni. Nikasoma tena saa 10 jioni. Akampigia bosi Rage akamwambia kwamba huyo kijana ni mtu ambaye kusema ukweli yuko sawa. Basi Rage akatoa maelezo kwamba nataka yeye ndio awe program manager, mkuu wa vipindi.
Kwa kipindi chote hicho alichodumu kwenye kituo hicho cha redio, Omary Katanga ameacha alama ya kukumbukwa kwa mashabiki wake pamoja na wafanyakazi wenzake aliokuwa nao.
Kama unavyofahamu, redio za mikoani mara nyingi zimekuwa na utaratibu wao ambao ukienda unaukuta pale. Sasa nilipofika pale mimi nikabadilisha utaratibu angalau kidogo, twende katika mfumo ambao unahitajika. Kwa hiyo nikaleta umoja na mshikamano kwa wafanyakazi. Wakawa sasa tukawa tunaishi katika mtindo ule wa kukosoana, kurekebishana na kusifiana pale ambapo mtu anafanya kazi vizuri. Ikawa ni kitu ambacho ni cha alama. Kwa hivyo mpaka naondoka, wenzangu wakawa wananiambia kwamba tunakushukuru kwamba umefanya kitu kusema ukweli ambacho kimetuachia msingi mpaka leo hii tunakwenda kwa mpango ule wa umoja na wanaendelea vizuri.
Kutokana na umahiri wake mkubwa wa utangazaji, wamiliki wa kituo kingine cha redio cha Ebony FM iliyopo mkoani Iringa walivutiwa na huduma yake na kumshawishi ajiunge nayo, naye hakuwa na kipingamizi chochote, akiamini kuwa hiyo ni hatua mojawapo ya ukuaji wake kwenye tasnia ya habari.
Jambo la kwanza ambalo niliambiwa nikiwa Ebony kwamba tulikuwa tunatamani tuwe na kipindi cha mahojiano, ile hard talk tuwe nacho, lakini bahati mbaya kwa muda wote huo hatukupata mtu ambaye anaweza kukifanya. Je, uko tayari? Nikamwambia niko tayari. Nikapewa muda wa wiki 2. Kipindi cha kwanza kabisa nilifanya na mganga mkuu wa mkoa wa Iringa, simkumbuki anaitwa nani, zamani kidogo. Wakati nafanya hicho kipindi, kumbe bosi wangu sasa Evarist Mfugale alikuwa ametoka Dar es Salaam na amekuja Iringa kwa ajili ya kusikiliza hiyo programu mpya. Baada ya kumaliza kipindi nusu saa tu baadaye, nikaona gari yake inaingia pale ofisini, akaniita. Akaniambia nimekusikiliza, kipindi kilikuwa kizuri sana, hongera. Watu wakawa wanatamani sasa wao wananipigia simu kutaka waje na wao ni wahoji kwenye kipindi changu.
Muda wa zaidi ya miaka mitatu aliyoitumikia akiwa Ebony FM Iringa ilizidi kumjenga kitaaluma katika fani yake ya utangazaji kiasi cha kuaminiwa zaidi na kuongeza idadi kubwa ya mashabiki waliovutiwa na uwezo wake, na ndipo ITV na Radio 1 nao wakatamani kufanya naye kazi. Kujulikana kwake kulizidi mara mbili zaidi, akiwa na jopo la watangazaji wenye uzoefu mkubwa ambao waliwakuta, na hapo ndipo rasmi alianza kujikita kwenye utangazaji wa vipindi vya michezo.
Nakumbuka nilikuwa kwenye kipindi siku hiyo asubuhi pale Ebony FM nikiwa na mwenzangu, nikapigiwa simu na mtangazaji mwenzangu akaniambia, bwana, kuna mtu anaitwa Abdalla Mwaipaya anakutafuta. Akanipa namba yake, nikampigia, akaniambia, bwana, nimefika hapa Iringa, nimekufuatilia, Lakini ndo naondoka hivi, niko kwenye basi hapa stand. Nikamwambia nivumilie kidogo nimalize kipindi, akakubali kwa sababu basi ilikuwa liondoke muda ule. Matokeo yake nikamkimbilia baada ya kumaliza kipindi, tukapeana mawasiliano, akaniambia utapigiwa. Na kweli jioni nikapigiwa. Lakini pia hapo hapo Radio 1 na ITV ndipo ambapo jina langu la Mlinda Mlango lilianza rasmi. Watu wa michezo mtakuwa mnaelewa, kwa sababu rasmi nilianza kufanya vipindi vya michezo nikiwa hapo, na wakati huo nilikuwa najitambua kabisa kwamba mimi ni mdogo mdogo, kwa maana kwamba sifahamiki katika sekta ya michezo. Kwa hiyo nikajiona kama ni underdog, lazima nitafute jina ambalo litanikuza polepole. Kwa hiyo nikawa naitwa Omary Katanga golikipa chipukizi. Nikaenda nalo hilo ndani ya wiki moja tu. Baadaye watu wakaniambia, wewe sio chipukizi tena bwana, wewe ushakuwa vizuri, tuendelee. Ndo nikabadilisha, nikatoka kwenye golikipa chipukizi nikaingia kwenye mlinda mlango. Na si tu mlinda mlango, ni mlinda mlango namba 1 duniani.
Omary Katanga aliitumikia ITV na Radio 1 kwa muda wa miaka 4 na baadaye alikwenda kujiunga na kituo kingine cha radio cha EFM ambacho kilikuwa ndio kwanza kinaanzishwa, na haikuwa kazi rahisi kukubali kufanya kazi kwenye chombo hicho kipya ikilinganishwa na alipokuwa hapo kabla. Lakini Waswahili husema maisha ni popote, ili mradi mkono uende kinywani.
Nilizidi pia kuongeza idadi ya mashabiki, na changamoto pia zikawa zinajitokeza pia wakati mwingine, hasa katika masuala haya ya vipindi vya michezo. Mashabiki si wote ambao wanaridhika, kuna Simba, Yanga. Kwa hiyo wakati mwingine unajikuta unaonekana unabebwa huku, unaonekana unabeba huku, unaitwa wewe Yanga, unaitwa wewe Simba, lakini changamoto za kawaida. Lakini kimsingi nilifanya kazi vizuri pale kwa miaka yote hiyo.
Mwaka 2018 Katanga alijiunga na Azam Media Limited ambayo mpaka sasa ndipo anapofanya kazi.
Ilikuwa ni ndoto yangu ya muda mrefu na nashukuru Mungu nimefanikiwa, kwa sababu ni media ambayo nilikuwa naitamani kwa muda mrefu sana. Naam, msikilizaji, karibu katika kipindi cha U Live, kipindi ambacho kinakuletea taarifa kemkem za kimichezo kama ilivyo kawaida. Na ndiyo mara ya kwanza kabisa nikiwa Azam Media kuonekana kwenye TV. Hujambo na karibu katika makala ya Mshike Mshike Viwanjani hii leo ikiwa ni Novemba 6. Jina langu ni Omary Katanga. Na kwa kitendo hicho peke yake nawashukuru sana uongozi mzima wa Azam Media Limited wakiongozwa na baba yetu, rafiki yetu, mshauri wetu, bosi wetu Tido Muhando. Ukimvalisha viatu vyovyote anavaa, maana yake kwamba amekuwa karibu sana na sisi wafanyakazi, na tunajivunia kusema ukweli kwa jinsi ambavyo anatuongoza vizuri. Miaka 13 kwenye safari ya utangazaji si midogo. Kwa hivyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa uhai ambao amenipa mpaka sasa, nasema alhamdulillah. Pili, nawashukuru sana viongozi wote wa media ambazo nimepita, wamenipa support kubwa sana, Mwenyezi Mungu atawalipa inshallah. Na tatu, kwa mashabiki wangu ambao wananisikiliza na wale ambao wananitazama kupitia TV, ama kwa hakika kitu cha kuwalipa ni kuhakikisha kwamba naendelea kusimamia kazi yangu vizuri na kuwapa burudani ile ambayo wanatamani kuisikia na kila siku wamekuwa wakiipata, na nitaongeza juhudi kuhakikisha kwamba nakonga nyoyo zao bila shaka yoyote.